Welcome to News Desk, and at least one person has been injured after a 16-story building under construction collapsed along Muhoho Avenue in a South Sea area in Nairobi early this morning. Police say that they suspect at least one person may have died in the incident, although this is yet to be officially confirmed. We'll be crossing over in a bit to our reporter Haban Kamariki to give us more details from South Sea area in a bit. As well, so we'll be crossing over to Kamariki in a bit. Now, transport has been paralyzed along the Nakuru–Ol Kalou Road after residents of Dundori in Bahati sub-county staged protest following the murder of a youth. 20-year-old Hosea Kariuki was killed on the night of December 31st while on his way to church for the New Year crossover service. Residents say he was attacked by unknown assailants, and according to the residents, this is not an isolated incident, noting that several other locals have previously survived similar attacks.
Hatujapata haki yoyote, na hata askari wenyewe hawajatuonyesha ati kuna shughuli ambazo wanafanya ili tuone ya kwamba yule mtu ambaye alimuua Hosea ametiwa mbaroni. Kwa hivyo tunataka haki ya Hosea, na hivyo ndivyo ambavyo tunavyosema vijana. Ama ni
Jamaa alikuwa kwa kanisa. Huyo jamaa kutoka hivi kidogo ati anaitwa na besti yake. Besti yake kumbe jamaa anaenda kumtia visu. Kuangalia kwenyewe, hiyo ni haki kweli? Hiyo si haki. Na ni kumaanisha aje? Hatuna makarau, hatuna maafande.
Ile kitu sisi kama wananchi wa Dundori tungetaka haki ya Hosea ipatikane, na pia security agents ama police station ambao tuko nayo hapa, tunataka tuletee maafisa wengine na ambao watatufanyia kazi sisi, kwa sababu sisi we are the taxpayers, sisi ndio tunawalipa. Tunataka polisi na ambao wanatufanyia sisi kazi.
Now, farmers in Laikipia County are rather